Mtendaji Mkuu wa COSOTA Bi Neema Msitha, Katibu Mtendaji BMT, Bwana Nasibu Abdul, Mkurugenzi Mkuu wa Wasafi Media na mhubiri wetu kwa siku ya leo, viongozi mbalimbali wa dini ambao mko hapa, wafanyakazi wa Wasafi Media hususani kipindi cha Sunday Worship, ndugu waumini, wasanii, waandishi wa habari na mashabiki wa mziki wa Injili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nami nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuadhimisha sikukuu ya Pasaka, lakini kutufanya tukutane jioni hii katika ukumbi huu wa The Dome hapa Masaki. Lakini mshukuru pia Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaiongoza nchi kwa amani, kwa upendo na kukuza ustawi wa wananchi wote wa Tanzania. Kila aliyosimama hapa ametoa ushuhuda kwa namna ambavyo nchi inaongozwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru binafsi wewe. Sote tunafahamu ratiba yako ni ngumu sana. Nimefuatilia leo, hili ni tukio lako la tano kwa siku ya leo. Ratiba yako imekuwa ngumu sana, lakini kwa upendo na unyenyekevu ambao Mwenyezi Mungu amekujalia, umeamua kuja kuungana nasi jioni ya leo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Shukrani za pekee zimwendee Bwana Nasibu Abdul almaarufu Diamond, mkurugenzi mkuu wa Wasafi Media pamoja na timu yote ya Wasafi. Nyinyi kwa kushirikiana na wadau wengine kama Christina Shusho mmetuandalia shughuli hii ya leo. Pasipo nyinyi kuiandaa, sisi tusingekuwa hapa. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini natambua kazi kubwa na nzuri inayofanywa na BASATA chini ya uongozi wa Kedmon Mapana. Huku nyuma, Mheshimiwa Waziri Mkuu, BASATA alikuwa ni adui wa wasanii, lakini hivi sasa namuona Mapana amekaa na Diamond pale, wanacheka, wanapeana mikono. Hii ni ishara kwamba mambo yanakwenda vizuri kule BASATA. Lakini hata Christina Shusho amekiri kwamba BASATA ya sasa sio ya jana, inafanya vizuri, inawashauri wasanii, inawasaidia waweze kufika vizuri zaidi. Kwa hiyo nao wanastahili maua yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni mtoko wa Pasaka wa pili. Wa kwanza ulianza mwaka jana ambapo Wasafi Media kwa kushirikiana na Rose Muhando pamoja na Christina Shusho walifanikiwa kufanya mtoko wa kwanza wa Pasaka mwaka jana. Sasa jambo jema lazima liendelezwe. Mwaka huu tena Wasafi Media Group chini ya uongozi wa Nasibu Abdul Diamond Platnumz kwa kushirikiana na Christina Shusho wametuletea tena mtoko wa Pasaka awamu ya pili. Sisi kama wizara ambaye tuna dhamana ya kusimamia masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, tunawapongeza sana, tunawashukuru sana na tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwaunga mkono ili mtoko wa Pasaka uweze kukua zaidi na kuenea nchi nzima. Tunaunga mkono, Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili kwa sababu mtoko wa Pasaka ni jambo la heri. Kwanza unaeneza Injili kupitia muziki, na Injili ukiisoma, kitabu kitakatifu kikisoma, kimejaa busara, kimejaa upendo, kimejaa furaha, kimejaa amani, kimejaa fursa nyingi ambazo zinamfanya mwanadamu aweze kuendelea vizuri. Sisi kama serikali.
Katika kwaya tumeona watoto wadogo wanaonyesha vipaji vyao. Ni fursa kwa wale watoto kuendelea kukua katika imani, lakini kuendelea kukua katika usanii, na kesho ndio watakuwa akina Christina Shusho wa kesho. Vipaji hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vitaleta ajira kwa hao wasanii, na hizo ajira zitaleta mapato ambayo hivi sasa vijana wa mjini wanaita maokoto, na hayo maokoto yatasaidia kuweza kuishi vizuri. Kwa hiyo jambo hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaliunga mkono sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa leo ni siku ya Pasaka na mimi ni Mkristo, nilikwenda kanisani. Katika mahubiri nilisikiliza kwa makini sana padre akihubiri. Katika mahubiri yale kuna vitu nimevigusa leo. Nimsikia padre akisema Yuda alimsaliti Yesu ili maandiko yapate kutimia. Nikasikiliza tena padre anasema Petro alimkana Yesu mara tatu ili maandiko yapate kutimia. Lakini akaendelea kusema kwamba wale askari walipanga kumvunja Yesu miguu, lakini walipomuona ameshakufa wakamwacha. Lakini kumwacha kule wasimvunje miguu kulitokea ili maandiko yapate kutimia. Lakini pia walikuwa wanagawana nguo za Yesu. Ile kanzu moja akasema hii tuikatekate, akasema hapana, tuipigie kura na iwe ya nani. Imetokea hivyo, padre alisema ili maandiko yapate kutimia. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi Waziri Mkuu, mtoko huu wa Pasaka wa pili unatokea leo ili maandiko yapate kutimia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe umekuwa mgeni rasmi ili pia maandiko yapate kutimia. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi wa leo, mambo haya yamekwenda vizuri sana. Ila mimi nina sikitiko moja ambalo nisipolisema hapa nafsi yangu haitakaa vizuri. Wakati nimekaa hapa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikamuuliza Mheshimiwa Chalamila, mimi najua wewe ni mwimbaji wa Injili na niliona umetoa wimbo mmoja single ukiwa kule Iringa. Nadhani watu wengi mliuona. Sasa mbona leo Diamond hajakualika? Akasema ni fitina tu imepita hapa. Sasa nikuombe Diamond, mwakani mwalike Mheshimiwa RC, ana single yake moja nzuri sana, ili naye aje afanye mambo yake hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hafla hii ni ya kwako. Kupitia hafla hii Watanzania wengi wanasubiri kusikia toka kwako. Hivyo basi, kwa heshima na taadhima, pasipo kupoteza muda mwingi, nichukue fursa hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kukuomba wewe na kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhira hii, na kupitia hadhira hii uweze kuongea na watu wote ambao wanasikia Kiswahili duniani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.